Sasa hizi wazima wote tutaendelea na ule mlolongo tuliouanza. Hii leo ni step ya tatu. Leo nitajadili kitu kinaitwa fingerprint. Kesi ya fingerprint imekuwa vijana wengi sana wanakamatwa sasa hivi huku, wanawekwa kitu inaitwa close center. Kuna kitu inaitwa close center. Kwa hiyo huku ukifika ni matatizo makubwa sana kwenye hii close center. Kwa hiyo nitajaribu kuelezea namna ya kujibu swali ambalo utakuwa umejipiga nchi ambayo hujapewa visa. Yaani maana yake kwamba umepata visa ya Ufaransa alafu umeenda kuomba ukimbizi Ujerumani. Maana yake ndio hivyo. Shida inatokea hapo. Nini maana yake? Utaulizwa swali la namna hii. Kwa nini ukuomba ukimbizi nchi uliopewa visa? Utaulizwa. Kwa nini ukuomba ukimbizi nchi uliopewa visa? Jibu nitajibu hivi kwa sababu kuna dada mmoja nilimwelekeza Ujerumani huko, alikuwa amebanwa na yeye na kesi hiyo, alishinda kesi, lakini siwapi kigezo kwamba mfanye hivyo. Wengi wanaferi na wengi wanakataliwa kwa sababu saa hizi sheria zimekuwa ngumu. Utakapoomba visa, omba ukimbizi ile ile. Ukija kuomba nchi nyingine kuna usumbufu, kuna kurudishwa nyumbani, kuna kuwekwa kufungwa, sio gereza, lakini wanaita close center, unafungwa. Kwa hiyo majibu niliyompa yule dada yalikuwa kama ifuatavyo. Kwa nini ukuomba ukimbizi nchi uliopewa visa? Sikuomba kule kwa sababu wakati nafanya safari nilikuwa kwenye hatari ya kuuliwa na watu wenye hasira kali. Kwa sababu katika nchi yetu ukijulikana unajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, unapigwa mawe na wananchi mpaka unakufa. Wengine wanachomwa moto mpaka kufa, na kuna wengine wanakatwa masikio, kuna wanaokatwa uume na watu wenye hasira. Kwa hiyo katika hofu ile, agent aliyekuwa akinitengenezea safari akaniambia tuchukue visa aina yoyote ile ili aokoe maisha yangu. Kwa hiyo tukifika Ulaya tutachagua nchi yenye utulivu na amani kwa wakimbizi. Nikaamua kuchagua nchi hii baada ya kutazama na kusoma namna inavyohudumia wakimbizi, kuanzia nyumba, chakula, mavazi na matibabu na pesa za kujikimu. Nikawa nimeipenda nchi hii. Kwa hiyo nikaona niombe hapa hifadhi kwa ajili ya amani yangu na sifa inayopewa hii nchi na vyombo vya habari. Akisema kama vyombo vyenyewe ni vipi, unaweza ukasema labda BBC na vyombo vya habari vya Kiafrika. Natumaini hapa kwangu nitakuwa na amani na maisha yangu yatakuwa salama kwenye hii nchi. Umeona, ndivyo alivyojibu. Alishinda hii kesi huyu binti alishinda, lakini sisemi mwende mkaombe ukimbizi huu wa fingerprint. Sasa hivi umekuwa shida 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 shida, wengi wanakamatwa, wengi wanawekwa close center, au wanaweza wakakucheleweshea tu kukuita, unachelewa muda, unachelewa, afu siku ukija kuitwa unapelekwa close center, au siku ukija kuitwa unarudishwa kwenye nchi ambayo ulikuwa umeombea visa. Hizi shida zipo. Kwa hiyo hii leo ninaweza kusema nitaishia hapo, tutaendelea tena na kesho nitachambua kipengele kingine. Tuendelee, mwisho wote tutapata elimu mpaka itafikia tamati. Kwa elimu.